Sasa nakwambia kitu kimoja. Nafumba macho yangu, nitakapoifumbua nisikuone. No, siko.
Okay. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ebane wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo Wasanii. Jinsi unavyoona hapa ni kundi ya New Vision Move. Hapa ni sehemu ya mazoezi. Maana nizungumzia kwamba leo tumekuja kuzungumza nao moja mbili tatu tujue kipi kinakuwa kinaendelea hapa. Ebane mjambo. Jambo.
Baba journaliste, mimi naitwa jina la Danison.
Ebane kwa majina unaitwaje? Danson.
Oui.
Na we?
Jina yangu ni Leonie Bwakita Naomi.
Leoni Bwakita Naomi, na jina ambalo unazoea tumia sana kwenye movie ni jina gani?
Leonie. Oui.
Tumia kwa movie ngapi?
Ni saa mingi sijue niweze expliquer.
Bwana, tulikuwa tunapenda tujue leo tunafika hapa, tuko Karhale, Texas, kwa watu ambao wanakuwa wajui, tuko sehemu za Texas hapa. Manake nizungumzie, tulikuja kwenye sehemu ya mazoezi ya New Vision Move, na nawashukuru kwanza sababu wao ndio wanakuwa wananisaidia kamera nyuma pale, inakuwa baraka sana. Asante Nicola. Bwana, ndugu yangu niulize, ili mazoezi ya movie gani ambayo mlikuwa mnaifanya hapa?
Tulikuwa nafanya
Ulizia ni movie gani ambayo mlikuwa mnaifanyia mazoezi hapa?
sasa hapa tuna prepare njo ma court metrage yetu ya directeur ayatupatia titre ya filme tacheza. Me najua kama itakuwa filme ya kabambi ya mzuri sana, itafatiwa hata tunaweza penda ifatiwe dunia mzima.
Ni filme ya action, sijui ya mapenzi, ni filme gani?
Ya mapenzi.
Mapenzi. Ne
Changana donc.
ungecheza?
Ndio na mimi zicheza. Oui.
Ingekuwa sijui ni filamu ya urozi niseme, ungecheza?
Ndio ningicheza.
Ingekuwa filamu ya ukahaba ungecheza?
Ndio. Aya. Anakuwa après mubyote.
Niulizie nyumbani pia watu wanakuwa wanasema ni sababu inakuwa saa ngapi pale Nicola? Nyumbani wanakuwa wanasemaje?
Hakuna banajua kie niko star.
Just unajisikia? Kakangu niulize kitu.
Ndio, uliza tu, niko tayari.
New Vision Movie mshakuwa na movie ngapi kufikia mpaka leo? Ulizia mshakuwa na filamu ngapi, movie ngapi kufikia mpaka leo New Vision Movie?
Bon, kutokea ya zamani benye walianzaka walitosha filme mbili. Tellement que niko nouveau mu groupe, tuna prepare filme mbili.
Niulize na uko wa zamani pia uko mpya?
Niko mpya na mimi. Ndio.
Mtu ambaye anaweza tafuta New Vision Movie ama niseme zile sinema za zamani, anaweza zipata vipi?
Bon, tuko na lien yetu na accéder kuma filme zetu.
Ebane, jinsi nilivyokuambia, hao ni jamaa ambao kidogo tumewachagua sababu wanafanya vizuri. Nimeangalia kabisa kakangu, ningeomba kidogo geuka kidogo uoneshe watu. Unaona kama wako wengi, wako wengi sana manake.
Wasanii hai! Wasanii hai!
Okay.
New Vision hai!
Okay. Bwana jamaa, niseme sijui la kusema, lakini hii ni bonge la interview na tulikuja hapa, nadhani kwamba kazi ya leo haikuwa bure na nimewakuta, na nadhani kwamba kwenye kipindi Mtazamo Wasanii itakuwa baraka sana, lakini vile vile kuna kiongozi ambaye alikuwa anawasimamia hapa, inabidi tumuulize swali mbili tatu ambazo zimeshinda wasanii, itabidi atuambie. Ningeomba kidogo kakangu tusaidie. Najua kama iko kazi yenu, lakini mtakuwa mnatusaidia tu. Itakuwa hivyo. Kakangu Nicola, karibu.
Kaka Rich Rudra.
Bwana, huyu ndo alikuwa anaongoza issue nzima hapa. Kakangu mjambo.
Hatujambo kaka Rich, ni sawa?
Kwa watu ambao ndo mara ya kwanza kabisa wanakuwa wanatufuata, sijui kama unaweza jitambulisha kidogo.
Ya, mimi naitwa kwa jina la Bin Elkane Nicholas. Ni mwigizaji wa sinema hapa Bukavu.
Kuna swali takriban mbili ambazo zimeshinda wasanii, ilibidi uje ili utujibie. Vile kufikia mpaka leo New Vision Movie ishakuwa na movie ngapi?
New Vision Movie kwa sasa tuko na filamu mbili, moja inaitwa Yatima Shujaa na ingine inaitwa Ndoto Yangu, na iko kwenye YouTube yetu.
YouTube mtu anaandikaje?
Anaandika tu Nicolas Binyangi ananipata hapo.
Kwa nini ungeamua kuitia kwenye channel ya group ama niseme ya kundi?
Ya hapo tulikuwa natarajia kufanya hivyo, sasa ikafikia wakati mmoja group ikakuwa sawa vile kwanza imefifia.
Lakini kwa sasa ndio tuna maandalizi ya kutengeneza sasa channel YouTube ya jina ya New Vision Movie.
Mtu akitafuta TikTok haipo. Mtu akitafuta sijui Spotify haiko.
Yani haiko, lakini hapo karibuni hapa. Baada ya nakupatia hata wiki moja kaka Rich, utafute kwenye TikTok, kwenye Boomplay, yani kwenye Vidmate, YouTube, popote hapo utapata kazi za New Vision Movie.
Shauri fupi kwa wazazi ambao huenda walikuwa wanajua kama mnakuja kwenye mambo ya uhuni sijui nini.
Ya shauri ambayo naweza kuambia wazazi wetu ya kwamba sinema haiko kitu ya kuharibisha mtoto, kwa sababu wanasema msanii ni kioo cha jamii, okay? Yani comportement ambao shie tunaweza comporter ndio inaweza haribisha, lakini najua kama comportement yetu shie haiko ya kuharibisha, lakini ni ya kujenga. Wazazi watoshe mbichwa kama donc ni confusion totale ya kwamba mtoto akikuwa mwigizaji, yani akikuwa mwanamuziki hapo ameharibika. Hapana. Kuna nyingine mainchi ambayo mtoto anafanya hiyo kazi ya sinema lakini anatajirisha familia yote nzima. Kuna mfano ya kijana mmoja hivi wa Uganda, Rango Tengetenge. Kwa sasa amekuwa milionea kwa ajili tu ya movie. Kwa hiyo na shauria sana wazazi wetu wote watusoutenir kwa hii kazi. Yeah.
Eh bana, tunamalizia interview yetu hapa. Mbona mshanikimbia? Eh bana, mshanikimbia?
Hapana, tuko tayari.
Mshanikimbia?
Hapana.
Okay, kwa kumalizia nipenda tumalize kidogo. Kulikuwa na neno fupi ya kuachia kwa wengine maekta ambao wangetaka kujiunga na New Vision Movie.
Sasa kwa sasa tunaomba vijana soutien vijana wasione kama ni kazi ya mubaya, juste ni kazi ya mzuri yenye kila mtu anaweza ajiarishire kule mbele. Hapa biko na wazia tunafaa mzaa puisque hatuyatosha hata video moja.
Eh bana, nilikuwa nazungumzia huku ni Karhale, na Karhale tunajua movie haijafika. Pia kwenye vichwa vya wazazi watu wanajua kama mtu akienda kula shashindikana. Ndio tulikuwa tunachonga moja mbili, watu waambie muonekano. Sijui watu wanakuwa wanachukulia vipi sinema huku Karhale kwanza.
Mimi naweza sema hivi, sinema iko kitu ya kufaa mtu akweshindikana wala asikamasike kubazazi. Mi hapa niko fille, donc hapa mimi nasema mimi ndio fille wa kwanza sai mwetu. Mimi nakiamu repetition, mimi nenda mkanisa, nafanya kazi yote kunyumba na hakuna ta problème. Donc nezi alika benzangu ba fille na ba garçon bakwiye tufanye kazi ya sinema, ni kazi ya mzuri sana. Kuko medika, tuko na éduquer batu. Donc ni bien bien sana, si yote mimi sema.
Kwambia wanaelimisha kupitia hii sinema, wanatunza pia kupitia hii sinema. Na ukimwangalia bana, si mtu wa kawaida. Kangu sogelea kwanza umwangalie. Unashamuona? Si mtu wa kawaida lakini yuko kwenye sinema. Basi tunamaliza interview yetu ya siku ya leo. Bana, tukutane siku nyingine, itakuwa baraka sana.
Rich Rudra. Okay.
Asante New Vision Movie, asante.